Ni siku 365 bila hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli chini ya Mama Samia Suluhu. Kuungua kwa soko la Kariakoo, matukio ya moto kushamiri kila kona, ikionekana kuwashambulia wamachinga. Danadana za kutokukamilika kwa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, nishati ya umeme ya kusuasua ikiendelea kulitesa taifa la Tanzania. Majanga ya mto Mara, je, ni kinyesi ama ni tope? Ni nini kilichojificha nyuma ya sakata la Ngorongoro? Je, kwa nini liibuke sasa na halijatokea huko nyuma? Hii ni TanAfrica TV na mimi ni Simon Njwana. Ni siku 365 chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan na baraza lake la mawaziri. Watanzania mtakuwa ni mashahidi wa haki mara tu baada ya kuona baadhi ya mawaziri wakishindana kutoka na kuingia kwenye baadhi ya runinga wakiendelea kunadi na kuzungumza yale mema na mazuri walioyafanya ama yale ambayo wanataka Watanzania wayasikie. TanAfrica hatutakuwa wachoyo wa fadhila kwa mawaziri waliofanya vizuri na kazi zao kuonekana, hakika wamestahili. Lakini pia TanAfrica inajiuliza ni kwa nini yanazungumzwa mambo ya upande mmoja tu huku yakiachwa mambo mengine ya msingi yanayogusa maisha ya watu bila ya kuzungumzwa wala kupata mtu wa kuyazungumzia. TanAfrica imejikita kutaka kuyazungumzwa hayo ambayo wengi wameshindwa kuyazungumzia. Eneo kubwa la kwanza linalogusa sekta mbalimbali katika ukuaji wa uchumi wa taifa la Tanzania ni pamoja na kutokupatikana kwa ripoti ya kuungua kwa soko la Kariakoo ambalo lilikuwa ni kiunganishi na msaada mkubwa sana katika eneo la Tanzania na nchi za nje ama nchi za mipakani zinazopakana na taifa la Tanzania. Eneo la pili ni kutokupatikana kwa mwarobaini wa kudumu ili kuweza kukabiliana na majanga ya moto ambayo kwa namna moja au nyingine yameendelea kuwa kikwazo na tishio kubwa kwa mustakabali wa maendeleo ya kiuchumi kwa vijana wetu wanaotafuta kuendelea kujiajiri katika maeneo ya masoko ama maeneo mengine tofauti. Ni piga ni kupige katika taarifa ya kukamilika kwa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watanzania mtakuwa ni mashahidi wa haki ya piga ni kupige iliyofanyika katika bunge letu tukufu, huku baadhi ya wabunge wakitaka kufahamu ni nini hasa kinachoweza kucheleweshwa kukamilika kwa mradi huo wa kufua umeme ambao ungekuwa ni kimbilio na suluhisho la Watanzania. Mpaka wa leo bado majibu ya uhakika hayajapatikana na taarifa sahihi hazijawahi kutolewa. Ni siku 365 za Mama Samia Suluhu Hassan na baraza lake la mawaziri chini ya uongozi wake ndani ya taifa la Tanzania. Nishati ya umeme bado imekuwa kitendawili, huku waziri wake akiwa hana majibu ya kueleweka ya kuwashibisha Watanzania. Kukatika na kukosekana kwa nishati hiyo kumeendelea kulisababishia taifa la Tanzania hasara kutoka kwa watu ambao wamewekeza ndani ya taifa hilo. Ni sakata la Mto Mara, sakata ambalo lililoacha wengi wakazi wanaotumia maji ya Mto Mara pamoja na kitoweo kutoka katika eneo hilo la Mto Mara kuwa na majuto yasiyokuwa na mwisho, wala hakuna aliye tayari kusikia kilio chao. Jambo la kustaajabisha ni taarifa zenye mkanganyiko zinazotolewa na wakazi wa eneo hilo na wale wanaojiita ni wataalam waliotumwa na serikali. TanAfrica iliweza kuwasiliana na baadhi ya wakazi wa eneo hilo ambao hawakutaka majina yao yatajwe wala sura zao kuonekana katika luninga. Walitanabaisha wazi chanzo cha kuchafuka kwa maji hayo ni kemikali zilizomwagwa na wawekezaji katika eneo la madini ambao mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo licha ya baadhi ya wakazi hao kulalamika katika mamlaka husika, lakini mpaka wa leo hakuna hatua zilizoweza kuchukuliwa. Mara baada ya TanAfrica kumaliza kufanya mazungumzo na baadhi ya wakazi ambao waliotanabaisha ya kwamba chanzo cha kutafuka kwa maji ya Mto Mara ni kemikali za sumu zilizomwagwa na watu wanaohusika na masuala ya migodi ama wale wawekezaji. Lakini pia tulipitia taarifa mbili za serikali zilizoonekana kukinzana dhidi ya kuchafuka kwa Mto Mara. Taarifa ya kwanza ni kinyesi cha ng'ombe pamoja na mikojo.
kilichokuwepo kwa wingi ndani ya mto ama maji ya mto Mara. Lakini taarifa ya pili ilisema ni mizoga ya wanyama iliyokufa kwa muda mrefu na kukusanywa hapo kutoka katika vyanzo vingine vya mito na yote kuelekea katika eneo hilo la mto Mara, na ndiyo sababu ya kuchafuka kwa maji hayo. Ni ukweli usiofichika. Baada ya kupitia taarifa zote mbili, tuligundua mambo yafuatayo. Taarifa zilizotolewa na pande zote mbili, yani kati ya serikali pamoja na wakazi wanaoishi katika eneo hili, yuko mmoja anayetoa taarifa za uongo ili kufunika kombe, mwanaharamu apite na wala asikutwe na kikombe cha uharibifu. Yuko mwingine anayesema ukweli, lakini hana sauti na wala hana spika ya kupaza ili kuweza kuwafanya wengi wakasikia kile anachokizungumza. TanAfrica inalo jambo moja la kuwakumbusha Watanzania. Watu jamii ya Wamasai hutumia kinyesi cha ng'ombe kukandika nyumba zao, lakini wakulima wa mazao mbalimbali ya nafaka hutumia kinyesi cha ng'ombe katika kuhakikisha wanarutubisha ardhi na kupata mazao yaliyo bora. Je, leo hii inakuwaje kinyesi cha ng'ombe kitumike kama silaha ama kitu cha kuangamiza viumbe hai? Swali hilo ndugu yangu. Jambo lililotustaajabisha TanAfrica ni kuhusiana na uwepo wa utitiri wa vyombo vya habari nchini Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine haukuweza kuripoti habari hii ambayo inagusa maisha ya watu na afya zao. Ndani ya siku 365 toka kufariki kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli na serikali mpya kuingia madarakani, wanazungumza tena kuhusiana na swala la wakazi kuzidi katika eneo la Ngorongoro. TanAfrica imekuwa na maswali mengi ya kujiuliza juu ya sakata hili. Jambo la kwanza, maswali la kwanza, Wamasai wameishi katika eneo la Ngorongoro tokea karne ya 17. Je, ni nini kilichofanya waibuke leo na kutaka kuwaondoa? Lakini pia tuliisikia na kuiona kauli iliyotolewa na Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa kwamba serikali tayari imetenga fedha kwa ajili ya kujengea baadhi ya familia makazi ili waweze kuhama kutokea katika eneo hilo. Swali la TanAfrica ni hili: je, ni wapi serikali imepata fedha hizo? Swali la pili ni kwa nini serikali imepata fedha hizo sasa na haikuzipata kipindi chochote nyuma? Na ikiwa fedha hizo zinatolewa na serikali, TanAfrica inayo ushauri dhidi ya serikali yetu pendwa. Ushauri wa kwanza: taifa la Tanzania linakabiliwa na upungufu mkubwa wa nishati ya mafuta ya petroli. Je, kwa nini fedha hizo zisichukuliwe na kwenda kuongeza ununuzi wa idadi ya mafuta hayo ili kuweza kukuza sekta ya uchumi katika eneo la Tanzania? Lakini pia ikiwa kama fedha hizo zimetolewa na mwekezaji, Watanzania wanayo shauku ya kujua, je, ni mkataba gani mlioingia serikali na mwekezaji? Je, ni mkataba wa miaka mingapi? Je, ni kwa malipo ya kiasi gani? Lakini mwisho wa Tanzania wana shauku ya kufahamu mwekezaji huyo ni nani? Je, ni Mwarabu kama ambavyo fununu zinazungumza mtaani ama ni mwingine? Angalizo la TanAfrican TV ni moja kwa taifa la Tanzania na bara la Afrika ni kutambua mbinu zinazotumika na wenzetu wanapohitaji jambo lao lifanikiwe ndani ya bara la Afrika. Mbinu ya kwanza wanayotumia ni kama ifuatayo: wanayo fedha ya kupeleka kwenye vyombo vya habari na kununua baadhi ya viongozi wa serikali kulipigia chapuo jambo lao pale wanapotaka lipitishwe. Watawalipa wasomi na wanaojiita wataalamu ili kuweza kutoa ripoti za uongo na kufanya yanayokuwa ya kwetu yasiende ili ya kwao yaende. Mfano tuliuona katika bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kusimama kwa zaidi ya miaka 30. TanAfrica inayo kila sababu ya kuipongeza serikali kwa utekelezaji wa baadhi ya matukio muhimu ambayo tayari imekwisha kuyatekeleza. Lakini eneo jingine ni kuendelea kuisaidia taasisi ya uraisi kuweza kufanikiwa na sio kuihadaa na kuipangia taarifa za uongo Ili iweze kupotoka na baadaye kuwapotosha Watanzania walio wengi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.